लीजिए जनाब, एक्सक्लूसिव खबर आ गई। Tanzania के president ने corona को झूठा साबित करने के लिए भेड़ और car oil और उनका एक फल है pawpaw, उसके sample laboratory में भेजे मुख्तलिफ नामों के साथ।
I'll teach you guys the rest. So His Excellency Magufuli came out to say that the test kit for COVID-19, they tested it on pawpaw, they tested it on animals, and they are all testing positive. And I feel like this story is supposed to be shared around the world. So if you're watching this video for the first time, I translated this. Big shout out to Peace for translating this for us. All you need to do is to share so that this message will reach a lot of people.
Watanzania simameni imara, huu ugonjwa utaisha, utapita. Tunapata changamoto lakini tunazitatua. Tunawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule, tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia, ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Tumechukua sample za mbuzi, tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oili ya gari, na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua majina.
एक को उसने जबील हमज़ा का नाम दिया, एक को Elizabeth Ann का नाम दिया।
Sample ya oili kwa mfano iliyotoka kwa gari
ये आपकी स्क्रीन पे सारा कुछ लिखा हुआ आ रहा है।
tuliipa jina ya Jabiri Hamza, miaka 30,
और लेबॉर्ट्री ने उस corona को positive कर दिया।
ile ilileta negative.
Jackfruit भी आ रहा है साथ, देखिए
Peleka sample ya fenesi ambalo tuliipa jina la Sara Samuel, miaka 45, female, matokeo yake yalikuwa unconclusive.
सारा सैमुअल का नाम दिया उसने। अनकंक्लूसिव, गैर यकीनी सूरत हाल। Pawpaw से sample लिया,
Tulipopeleka sample ya papai
pawpaw उनका फल है, उसका नाम उन्होंने उस सैंपल का नाम Elizabeth N रखा, 25 साल की उम्र।
tukaipa jina Elizabeth Anne, miaka 26, female, papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona. Maana yake maji mle ndani zilizotolewa kule kwenye papai ni positive. Tulipeleka sample ya ndege kware,
कवेर से सैंपल लिया उन्होंने,
ilikuwa positive.
खरगोश का सैंपल लिया।
Tulipeleka sungura ikawa identical.
ये हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने इसकी ट्रांसलेशन की है जो इंग्लिश में आपके सामने आ रही है, वरना वो प्रेसिडेंट तो स्वाहिली में बोल रहे हैं।
Tukachukua mbuzi akawa positive.
आप पढ़ते जाइए और देखते जाइए।
Tukachukua kondoo akawa negative, na kadhalika na kadhalika. Sasa ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu, halafu ikaja ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation.
president ये कह रहे हैं कि ह्यूमन से तो वो सैंपल हमने लिया ही नहीं, हमने तो मुख्तलिफ चीज़ों से सैंपल लिए हैं और उसका रिजल्ट पॉजिटिव आ गया। इसका क्या मतलब हुआ?
Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation.
किटों पे सवालिया निशान खड़ा कर दिया उन्होंने। आगे वो ये भी कहेंगे कि ये जो Virus है ये सिर्फ खाल के ऊपर रहता है
Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi yake yale
और खाल तो किसी की भी हो सकती है, आप उठाएंगे
ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation.
तो उसके ऊपर कोरोना जाहिर हो जाएगा।
Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki, lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa,
अपने शहरियों से कह रहे हैं कि आप परेशान ना हो, डरे ना एक दूसरे के से मिलने जुलने में, और खौफज़दा भी ना हो, क्योंकि तंजानिया में cases की तादाद बहुत कम है और वो कह रहे हैं कि Panic ना फैले यहाँ पे।
aidha wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na kubebewa, aidha hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine.
अफ्रीकी ममालिक ज़्यादातर गुर्बत का शिकार हैं और ये इनके प्रेसिडेंट ने कमाल ही किस्म की, और ये ख़ुद भी scientist, Research scientist हैं ये, doctor John Magufuli इनका नाम है।
Aidha zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swab, vile vipamba vya kuweka kwenye nani vinatoka nje. Lazima fulani wanafanya. Na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya.
यानी WHO वो जो world health organisation है उसको इस बारे में कोई बड़ा कदम उठाना चाहिए।
Na kama mbuzi nao wana corona, na kama hawajajua hii corona ina affect binadamu au ina affect mbuzi au ina affect hata miti, basi wanasayansi hatujafanya cha kutosha.
बड़ी अमेजिंग तकरीर है जी इनकी। और ये हमारे दोस्त ने जो स्क्रीन पे पहले आए हैं उन्होंने इसकी ट्रांसलेशन की है आप लोगों के लिए,
Kwa hiyo kuna watu kutokana na extrapolation ya hizi information tulizonazo, lazima kuna watu wameambiwa positive wakati si wagonjwa wa corona.
और ये exclusive उनकी परमिशन के साथ ये अपने चैनल पे upload की गई है
Na inawezekana wengine wakafa kwa
corona awareness फैलाने के लिए।
और ये भी आपको बता दूं कि उनके ये वीडियो जो उन्होंने अपने चैनल पे लगाई है जिसका नाम ऊपर आ रहा है Wode Maya,
Papai lile lipo halijafa, lipo tu linaiva. Mbuzi yule yupo
उनकी ये video YouTube ने Demonetise कर दी है, यानी इस पे उन्होंने पैसे देने से इनकार कर दिया है।
wala hajafa. Fenesi lile lipo, labda lije lioze tu baadaye ya muda wake, lakini yeye.
इसकी क्या वजह है? ये बड़ी हैरान कुन बात है कि video ही demonetise कर दी।
Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania, tusiwe na hofu,
तो बहुत ही बड़ी game चल रही है पीछे।
hasa kwa wale ambao bado hawajaumia. Kwa nini uwe na hofu? Mbona mafua yamekuwepo, ila haya ni mafua ambayo yako advanced, nayo yatapita. Lakini kile kitendo cha kukuta hata papai la kula nalo lina corona mule ndani, wala si kwa ganda kwa juu, kwa sababu zile sample zingechukuliwa kwa juu, wangesema labda aliyeligusa,
जी pawpaw कह रहे हैं, फल को corona हो गया। ये outer shell पे corona लगा हुआ था, वो कोरोना साबित हो गया। और जिसने उसको टच किया उसकी भी खाल पे कोरोना चला जाएगा,
lakini wametoa with specifications kabisa vizuri, ndani wakaingiza kile kifua.
लेकिन वो अंदर पेनिट्रेट तो नहीं करता, खाल से तो अंदर नहीं जाता, वो तो सांस के ज़रिए जाता है अंदर।
Wangeweza wakasema huyu mbuzi labda alishikwa akaingiwa ndani na mtu akampa corona, lakini mbuzi awe na corona, fenesi liwe na corona, papai liwe na corona, ndege kama kwale awe na corona.
एक परिंदा है कुवारी, उसको भी उन्होंने
Lazima pawe na maswali mengi ya kujiuliza. Sisi kama Watanzania na dunia na Afrika nzima lazima ijiulize vizuri katika tatizo hili la kwamba kuna kitu fulani ambacho inawezekana hakijaeleweka kwa Watanzania na kwa wanasayansi, lakini inawezekana hata duniani hawajakielewa.
उसका भी सैंपल लेके university laboratory में भेजा है और वहाँ से भी corona positive आ गया है उसका।
Lakini natoa wito kwa wale wanaotumia vifaa hivi hasa katika Afrika, wachukue sample za wanyama, wachukue sample hata za kitu chochote, hata ni ukuta, hata mjusi, wachukue anything, watakuja kuprove haya ninayoyazungumza. Mimi ni mwanasayansi, ninajua ninachokizungumza, na kazi zimefanywa na watu ambao they are really qualified. Kwa hiyo narudia kuwaeleza Watanzania, bado tuko kwenye elementary stage, tusipaniki, tuendelee kuchapa kazi, uzalishaji uendelee maradufu zaidi, tusitishane na wanasiasa waache kuitumia hii kama ajenda, haitawasaidia. Lakini Watanzania tusikubali kutumika. Corona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japan, iko China, kila mahali. Sasa wasitumie hii kama base. Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania tusimame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane ili tatizo hili liondoke. Na wale wanaoendelea kufanya mbinu za kijingajinga kama hizi ambazo nimezisema kwamba papai nalo lina corona, kwale ana corona, mbuzi ana corona, lazima katika scientific approaches watu lazima tufanye kazi. Niwaombe wataalamu wetu vyuo vikuu, Sokoine, University of Dar es Salaam, vyuo vyote, NEMRI na kadhalika. Huu ndio wakati wa kufanya kazi na kuonyesha integrity zenu za kufanya research kwa sasa. Sina uhakika sana na mkuu wa maabara hii kama anafahamu, kwa sababu hata tulipokuwa tunapeleka zile sample hatukumjulisha. Yeye amepima akijua ni sample za binadamu.